Wahenga walisema usiku wa deni haukawii kucha, lakini kama wakisema waje kwa maisha sasa hivi hawatoamini macho yao, maana watu wana madeni lakini bado usiku ni mrefu vile vile. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa PMTV? Habari yako mwana michezo, habari yako mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo, na leo ndo ile siku ambayo tunadhihirisha kauli mojawapo ya wahenga ya kwamba usiku wa deni haukawii kucha. Ndio siku hii ambayo mnyama alikuwa akisubiri kwa hamu kubwa zaidi. Ni Novemba 23 ya mwaka 2025, kipute cha mnyama rasmi katika michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika katika hatua ya makundi ndio ambapo kinakuja kufunguliwa hapa rasmi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni Simba dhidi ya Petro Atletico de Luanda, ama unaweza kuwaita Petro Atletico, ukipenda zaidi waite tu Petro de Luanda. Hao ni timu bora kutokea pale Angola, ni miongoni mwa timu ambazo zipo kundi moja na mnyama katika kuhakikishia kwamba timu mbili tu bora ndizo ambazo zitapata nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali. Pengine si jambo ambalo linawapa pressure mashabiki wa Simba Sports Club, lakini wanasema mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi na uamuliwa mara baada ya dakika 90. Tutayazungumza na kuyatazama hayo yote hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Majira saa 10 kamili ndipo ambapo kipute kitaenda kuanza rasmi. Je, ni mnyama akiwa nyumbani ama ni Petro Atletico akiwa ugenini? Kama ambavyo nimeweza kukujuza ya kwamba mimi niko vizuri, nipo hapa kwa ajili ya kukujuza na kukuangaza yote ambayo yanaendelea kimichezo. Tutasikiliza wadau wa michezo, tutasikiliza mashabiki pamoja na wote ambao wamehudhuria siku hii ya leo. Matumaini yao na malengo yao makubwa ni yapi? Pengine kipi ambacho wanakitarajia kwenda kukitazama hapa mara baada ya dakika 90 kutamatika. PMTV sisi tupo imara zaidi, lakini inakusogezea mchongo wa PMBet. Tumia mchezo huu kwa ajili ya kuweza kujibashiria na kuweza kushinda pesa pamoja na magari ambayo yanatoka kupitia PMBet. Ni wewe tu sasa hivi kujisajili ndani ya pmbet.co.tz. Hali ilivyo nyuma yangu kama ambavyo unaweza kutazama, bado watu mmoja mmoja ambao wanazidi kuwasili hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hao ni mashabiki wa Simba, lakini miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kutazama leo, wanasema usisubiri kuhadisiwa, njoo utazame mwenyewe. Ndiyo ambayo watu wamejisogeza hapa kwa ajili ya kuja kutazama namna gani ambavyo mnyama amejipanga ama Petro de Luanda amejipanga kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba ushindi unaenda kubaki mikononi mwao. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo, endelea kutazama namna ambavyo hali ilivyo nje ya dimba la Benjamin Mkapa na namna ambavyo dakika 90 zitaenda kutamatika mara baada ya mchezo na kipenga cha mwamuzi wa leo kikienda kumaliza mchezo huo siku ya leo.